Bana, SamMisago updates, na kama ambavyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba hupitwi na story yoyote ya kiburudani ambayo inamhusu star ambaye wewe unampenda na kumfuatilia kila siku, tunahakikisha kwamba hupitwi na jambo hilo. Tuko kipande cha Mwanza kama ambavyo unafahamu ni Nandy Festival kwa mwaka 2021 na show itafanyika siku ya leo. Tutakuletea updates zote kutokea kipande hiki hapa cha Mwanza na shughuli nyingine zinaendelea pia. Mtandaoni ina trend picha ya Diamond Platnumz ambayo ameshare siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye wafuatiliaji zaidi ya milioni 12. Diamond Platnumz, kwa picha hii watu wamekuwa wakitafsiri tofauti tofauti. Ni picha ambayo inamuonyesha yuko kifua wazi lakini hajaweka caption yoyote, na hii ni picha ambayo inamuonyesha pia Diamond akiwa na tattoo zake nyingine ambazo aliziongeza miezi kadhaa iliyopita na sio siku nyingi kwenye shingo yake. Picha hii imepokea comment zaidi ya 5,000 kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz na kila mmoja akiongea cha kwake. Lakini kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa sana ni huenda ile album ya Diamond Platnumz ikawa imekaribia kutoka kutokana na hiki ambacho yeye mwenyewe ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram hii picha. So huenda ni photoshoot za album zinafanyika au ni picha ambazo zitakuwepo pia kwenye cover ya albamu yake. So tuendelee kusubiri, lakini hii ni picha ya Diamond Platnumz huko mtandaoni ambayo imezua gumzo kubwa na mashabiki wameweza kuzungumza mengi. DJ wake na kaka yake pia Romy Jons amemkaribisha Simba, na hiyo ilikuwa ni comment yake, lakini Lavalava hakuacha kutoa comment yake kwa Diamond Platnumz, alika emoji za moto, lakini Zuchu pia, S2 Keys na washikaji wengine kibao. So kinachosubiriwa kwa Diamond Platnumz ni album, lakini hii ndio picha ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusu Diamond Platnumz. Ungependa album ya Diamond Platnumz itoke kipindi gani? Mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9? Dondosha comment yako kupitia SamMisago TV kwa sababu tuambia mwaka huu hapa 2021 ndio mwaka ambao ataachia album yake. Yuko nominated pia kwenye tuzo za BET, so tuendelee kusubiri kuona yale makubwa ambayo yanakuja kupitia msanii huyu CEO kutoka record label ya WCB Wasafi. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel ya SamMisago kwa kuendelea kupata updates zaidi, na nitahakikisha pia upitwi na story yoyote ya kiburudani ambayo inamhusu star ambayo unampenda na kumfuatilia pia. Endelea kutufuatilia. Asante kwa DSTV.